Yes, I'll have a crush on you. But kuna kitu moja tu itaniboa yenye mpaka I'll be like, hata kumbe singe. People don't like those big, big, big nini.
Oh my God. Oh my God. Oh my God.
I came here to get managed. Oh, I know it's good when you start speaking Spanish. Every sexually. Mwanamume is good in bed. As long as uko na feelings for msichana na
Yeah.
True.
unampenda.
Vile tu huyo madhe labda kwa ameweza. As from a woman.
Job, something like a job, you just do it.
Kama ni job. So utafanya Hey, bana.
Will you do it? Will you do it?
How are you guys? I hope you're doing great. Welcome to another episode. With me here are my guys. Let them introduce themselves.
Mimi naitwa Jay manze, kama kawaida mimi na wa request tu you stay tuned up to the end. Rudi manze hapo ni maharibu, nimeharibu, nimeharibu.
Hello guys, Cyril Kolek here. I also have a YouTube channel, Cyril Kolek, and Cyril Kolek on all my socials.
Hi guys, you can call me Fifi. Welcome.
Hey, Fifi. But then let's welcome Fifi in style bana. Kolek. Wewe ndo unakuanga wa vocalist bana. Welcome Fifi. Welcome Fifi.
What do you want me to sing for her?
Anything, any freestyle.
You can just
I love song.
I'm going to sing for her a very sensual song.
Wow.
You know, Yes.
Sensual song.
Sensation. Oh.
Na ujue ako single. Sa ni wakati.
Dani Serenade.
Yeah.
Okay. I'm a Capricorn. I came here to get managed. Oh, I know it's good when you start speaking Spanish. Every sexually full of energy. After I'm wrong, you're still telling me you what a chimney, what a sex drive. You want it from the back, front.
Wow.
Wow.
Baby, I will guarantee to give you everything.
Enough.
Enough, bana. Umsa overdo.
Utaenda inbox.
You guys know what I mean.
Collect, unajua tu sasa anaulizia namba. So guys, we happy to have you again as we start another episode. So how have you been, my people?
Wiki
Tumekuwa busy, mimi nimekuwa busy bana.
It's been a long weekend. Yeah, but then this is the first time but then tunashoot usiku. Mmekuwa wapi the whole day? People like kina Fifi umechanganya wasee mpaka wakuja usiku.
You know.
Mtarudi watakwambia bana imekuwa usiku utalala wapi? But then hawa si walikuwa wamekuja usiku. Ndio walikuwa wanategea giza ishike alafu Fifi ashindwe pa kuenda. But yeah.
Mi wiki yangu nayo imekuwa hectic. Mavitu yani kufanya tu mavitu vitu mingi. Otherwise Lakini imekuwa fiti and yeah.
Kuhama.
Yeah, by the way, ilikuwaje by the way kuhama?
Kuhama ilikuwa fiti na hectic, yani tunaelewa ku move move mavitu and everything.
Yeah.
But at least Nimesettle at least.
But tumemaliza. Fifi, umekuwa wapi bana?
Yeah. Oh, yeah.
This is the first day bana you are with us.
You know, this is the first time, guys. Msijali. I'm here.
Si mpole vile anajifanya sahi. So guys, I want us to react to some questions zimeulizwa. Kuna maswali zimeulizwa bana, na today I want my people to say something. So do we start?
No.
Sure.
Okay, I think this from a woman. Anasema, so our manager who happens to be a lady really wanted to get intimate with me, but I refused. Let me tell you, sijafurahia at all. We work na commission, so she stopped allocating. Oh, this is a man.
This
Yeah.
This is a man. So what
Mimi vile nimeona ni kama ni dem.
No, it's a man.
Z, it's a man.
Hapana, it's a man.
I saw that thing. I saw that post.
Oh.
You saw it?
Yeah.
Okay. So
Kwani mnadhani ni outrageous when a woman is going for a woman?
Si outrageous, but Z.
It happens.
It's a man.
It's a man. Okay, wacha nimalize.
So man angekubali tu bana.
You'll get it.
Ngoja.
I think okay, me then it's an issue when it's a lady being approached.
Okay, wacha tumalize swali kwanza.
Yeah.
Maliza bana.
So our manager, who happens to be a lady, really wanted to get intimate with me, but I refused. Let me tell you, sijafurahia at all. We work na commission, so she stopped allocating work on my side. I have a 9 months old daughter and I refused her nonsense. I'm now jobless because sasa tutalala na wangapi mendo tupate job. Ama that is the way of living in Nairobi. Yeah, that's a way to live in Nairobi.
Mimi naona msee bana ni vile tu huyo madhe labda kwa ameweza.
But
You okay, which man rejects an advance from a woman?
When it comes to job, something like a job, you just do it.
Kama ni job. So utafanya hey bana,
Will you do it? Will you do it?
collect.
No, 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 don't start asking.
Okay, mimi
Sikia ile koleka anaangalia Fei, anasema okay.
like you're disappointed.
No, no, it's also okay.
Yani nimeshangaa bana.
Kwani you're already at okay.
For a man, you know, for a lady, it inaka different. Itaka so different. But for a man, unajua mwanaume it's not something even out of the
For man, I think even okay, according to me, I think for you, okay, if it were me, it could have been a win. You're winning twice, bwana.
oh.
Yeah, for a man, you're winning twice, by the way.
For a man, it's not bad.
So according
When a lady comes for you, it's actually it's rare that a woman will come for a man, and I don't expect that a man akatae advance. So jamaa tuambie kwa nini alikataa. Maybe ni shosho. Yeah, he's not invested in a shosho.
Oh, me I think unajua maybe ujui maybe ni msee aina gani, maybe ni msee ako na principles zake. Cheki, sikia, watu wako different. J. Maybe ni msee like anaona like ai kulala na a person ili kuget job si kitu poa, unaona?
Oh. Principles.
Eh, ndio.
Haikuwa that woman did not come to him saying that unalala na mimi ndio retain your job.
Yeah.
She just wanted.
But hizi vitu si lazima mtu aseme.
But okay, yes, hakusema, but you know, for a woman, rejection. Sasa huyu msee ameni reject, obvious hata mimi nitakunyima hiyo kazi sasa.
Exactly.
Like,
Si unaona?
Now that's the problem.
you have rejected me.
But unajua this man bana atuambie tu kweli. Umeona as Jay has said, hey bana, it's not easy for a man to reject.
Yeah. Juu wewe niambia tu ingekuwa a beautiful girl like Faith going for that man. And I'm very sure that man is cheating on his wife somewhere out there. Acha kutudanganya.
Ana bibi tunaambiwa ako na 9 month old.
Okay. Mimi unajua najaribu kujiweka kwa neutral position. Mimi nasema ati mimi ni mzuri. Mimi naangalia
Wewe ungefanya aje?
Ungefanya aje?
Ungefanya aje?
ningegonga.
Hapana, a 70-year-old shosho.
Ah, 70.
Yeah, probably a manager at the job place.
70 40, unajua mademu wa 40 siku hizi wameiva.
You know that naweza mwambia nini? A 70, you just go, huyo kwanza ni so quick no.
Hey,
Number 10 ya number 10.
70 si amechoka, unaweza muua hata.
before acha hata kumuua before you just how do you even get her?
Au kisa.
You don't kiss. Unaona tu unaanza. Kwani lazima is it a man to kiss?
You don't do even those romance. You don't.
So according to you guys, maboy, yani vile nimeona hapa like men mnashangaa kwa nini huyu boy amekata. So it means men are very cheap. So you are confirming vile mademu husema men are very cheap.
No, men are not cheap.
No, men are not cheap. Inakuanga like men are dogs.
But are we dogs?
If you let me explain. Not cheap. Dogs like any nini.
You've just called us dogs.
So inakaa so nini, mbona huyu alikataa, like
Like ina raise questions.
yeah.
Juu hamjazoea maboi kukataa.
But wanakataanga.
Kuna boy umaikatia akakataa kuingia box.
Wanatupigana rejection.
By the umaikatia dem boy.
Oh, you guys.
Unajua pia
You just speak out that fear
No, it's not about kukatia. Like you have a crush on someone, you express it.
and you expressed it.
But now the worst thing with crush ni, yes, I'll have a crush on you, but kuna kitu moja tu itaniboa yenye mpaka I'll be like, hata kumbe singe.
You sent your signals out.
I couldn't have.
Kama okay, like maybe vile msana anaongea, you didn't expect it.
Yeah, like unajua si crush is so good, nikikuona tu hivi na kucrushianga daily, hivyo tu.
Yeah, before you get into contract with them.
Because unajua for us ladies hata naweza kuwa na crushianga viatu yako, so that will make me like you.
Unakrashia viatu.
Yes, unapiga look.
Women.
Yes, we ama
Unakuwa serious bana. Mimi nadhani walikresha mimi kumbe unakresha shirt.
the way you dress makes me have a crush on you.
What?
Hivyo. So ikichange,
Maybe I don't have just one dressing code.
yani nini, just the way you dress vizuri tu, like you're nice, so good and hivyo.
So we crush yako crush.
So mimi naweza feel umenipenda, mimi ni mrembo bana.
Kumbe bana.
Kumbe unapenda viatu.
That's for crush.
It's unfortunate for us,
Hiyo ni crush.
So unfortunate bana.
man.
Maboys bana, tunafanywa mambo.
Alafu this man, unajua mimi naona like alijudge mdem.
Don't care.
Maybe mdem alikuwa amemkufia tu. Si ati alikuwa anataka necessary alale naenda mpe job.
No, you know when he says
Umeona ati mambo yake imeanza kwenda mbaya.
when he says that you dem alitaka, obviously this girl will make an obvious signal that hata maybe she wanted it in the office.
Yeah.
Yeah, but my worry is maybe this man alimjudge vibaya.
Alikuwa anataka kuwa boyfriend.
Maybe the woman really wanted a relationship like yenye wange inge lead to marriage. Si ati alikuwa anataka tu one thing.
But for the okay, by the guy hajasema kama ako na bibi, amesema tu ako na mtoto.
Yeah, amesema ako na mtoto. Number one, kumaanisha this guy doesn't have a wife.
He's just single.
Ako single. Number two, ana do. So umepata dem ako na do, alafu pia anaweza kupea macha, hiyo ni ka opportunity. Alafu unakataa. You are single.
Yuko single, unakataa dem.
Na unakataa dem.
Okay, mimi naona probably huyu
Reason ya mimi sijui by the reason yake ilikuwa gani.
Nani amesema ako single?
dem alikuwa tu mzee.
Amesema
Maybe ako na girlfriend.
Okay. Sawa.
Unaona?
Okay, tunataka tuangalie both perspective zote. Ako naye ama no.
huyu ana.
Akana na amekataa. I think ako naye.
Akujua ingekuwa
I will say ako naye.
Mwanamume anakataa nini?
Naweza sema ako naye ndio maana alikataa.
Angekuwa naye angesema, "I have a family."
yeah. But apparently hapana.
Si ako na girlfriend.
Hapana, ako na a daughter.
Amesema hapa.
Yani ako na daughter na ako na girlfriend. Bado huyu girlfriend bado waja make it formal.
Okay, tuseme alikataa juu ako na girlfriend.
Yeah, maybe
But sasa
But according to me, this guy is not very genuine.
alikataa because he is seen with someone.
His statements are not concise, not precise. As he go straight out. No, he's not. He's not giving us the details. So me says judge.
Yeah, okay.
Yeah, me kulingana na mimi watu msange. Ange go ahead mazee.
mimi juu mimi nasema hii kitu ingekuwa tu ya dakika 2 mazee ushapa.
The problem is that haiwezi kuwa dakika 2. It will be recurrent. It will have to be recurrent for you to keep that job.
Okay. Si ni win-win bana.
Yeah, no, just imagine recurring manze kila siku on a shosh bwana.
But ana win twice by mazee.
Alafu unajua kitu kama ikishaanza itakuanga tu hivyo.
You even the mimi naona it's a shosh. Stopping it itakuwa noma sana. So huyo jamaa, I
Now that's the problem.
Number 2.
cannot say anything.
Sasa unajua amejeopardize nini yake, hata ni kama amefutwa kazi ama nini. So kumaanisha financially anaenda low.
Yeah, amefutwa kazi.
Okay, if this guy rejected that offer on basis of his integrity, then it's worth it. Atapata job ingine huko mbele. Maybe he's a Christian, a real Christian.
Not true.
Hey, but hey, it's very
Yeah.
Ukiangalia scenarios, kuna scenarios mingi zina come up with different nini arguments, unaona?
Yeah. Juu hadi saizi, saizi in the job places, these people who are employed, that's why I'll never get employed and I'll never allow my wife to get employed.
mimi naogopa hiyo kitu. Yeah.
Mimi naogopa because these people can manipulate your wife, man.
Dem yako hata kwa ukimweka kwa hardware yako atakatiwa tu huko.
Yeah, in the first place, just imagine,
Yeah,
Utapata
There's no way. Hata unifiche kwa hii nyumba.
hata ukimwacha, unajua umesema hutaki,
dem akitaka kucheat atacheat.
Hata unifiche kwa hii nyumba.
according to Jay anasema hataki demu wake akuwe employed, na anajua tuseme si uko employed, unaenda job na unamwacha na shamba boy. Na shamba boy kingine kimeunga.
No, okay, I don't mean my woman. Hata pia mimi mwenyewe, I won't ever get employed, you know, eh? It doesn't mean takuwa shamba boy.
Okay, no, it's not about that utakuwa.
You know when you let your skia, listen, this is it.
Wewe uko na insecurities.
This, no,
You don't trust me.
For real, if you trust me, you just let me know.
it's not insecurities. It is not insecurities. You know, if I trust you, I also have to protect you.
It's what?
You know, when I leave you out there, I'm exposing you to the dogs, mwana. I cannot expose my wife to dogs.
Imagine even in here.
So you are confirming, Fei just call us dogs, and you are confirming that we are dogs.
What I'll do, yeah, yeah, men,
Ati men are dogs.
Now you see?
especially at the workplaces, these men are not trust. You cannot trust them with your wife,
Yeah.
Wanaume wako hungry hapa.
especially if she's pretty. You cannot, bwana.
Kama ule boy
Mimi bibi yangu, what I'll do, I'm a forex trader, I'm a businessman, I'm a farmer. Si vitu tunafanya wote. We can create an office. We can get our own office in our home and do all that stuff and be very rich people without getting employed.
Okay, it can be so good. Yes, kama mtu upate hivyo bwana aseme you don't get employed. If at all you're going to take care of me, everything.
I mean, yeah, you are my wife. I
You are my wife.
A to Z.
take care of everything. Why would I not take care of you in everything?
Amsemi tu.
Waambie,
Everything.
Everything.
Unajua wasichana everything
everything. Yes.
Kwani shida ni nini?
inamaanisha nini?
Si everything. Kwani okay, what is everything? Yenye mimi siwezi afford.
Atabu mwambie. Mwambie everything.
Okay, Fei, what do you mean ukisema everything?
Pesa ya haya, wacha nikukauntie. Pesa ya chama, Pesa ya makeup, pesa ya kwenda out na mabeshti zake.
And so, yeah.
No. There is nothing like that.
No, like, okay, see it out now.
Hiyo kwanza weka kando.
Okay, let me explain it this way.
Kama ni out, ni mimi na yeye, mabeshte zake wa gani?
Like, I want to meet, I want to, no, I have friends too.
Si ma
Mabi.
I have friends too.
girlfriends zake.
Now maybe we have even tuenda hii nini, like nini, maybe coffee nini with my friends or ladies.
At cafe.
To yeah, I need to have something in my pocket. Hata mimi.
Yeah, I'll give you.
I'll give you, I'll give you.
Yeah, as long as okay, I'll take care of such as long as she's not going to spend
Yeah.
Oh, okay.
nights or days or outside.
Yeah.
And I'll also have to be in the know of where she is exactly
See, just
Yeah, important.
every time.
yeah, that's fine.
No. So taking care of such si shida. Alafu pia one thing, I didn't say that I'll just let my woman to be on the receiving end of finances. I'm putting her in charge of my finances, of my empire, my businesses.
Huh?
Yeah, I won't need to go giving her money. She'll be taking it for us by herself.
Guys,
Hey.
Yeah.
so 1% of men
Wewe kwani wewe koleko unataka bibi yako akuwe harassed at the job place? Kidogo kidogo tu.
Z, Z, Z. Okay, mi wacha nikwambie kama niko in a financial position huko juu, obviously mbona bibi yangu afanye kazi?
in a position, yeah.
I can't.
Yeah, it's true.
Exactly.
Sasa atiende aanze kwa nini, kwa traffic, nini nini.
Kidogo unasikia amepewa promotion, sijui amenyang'anywa promotion yenyewe.
So, question. So question.
Me, I cannot can't do that.
Jay na Kolek. So nyi mnataka housewives, hamtaki career women.
Not necessarily housewife.
Okay, I also listen, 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 listen again.
Me, I don't want to be a
Sikia, mi mwenyewe I want to be a house husband just because I won't go for any job.
And
No. So it also means that my wife not getting a job doesn't make her a white housewife.
Oh yeah, say that.
Yeah.
But see it,
I said it perfectly very well that clearly that I'm creating an empire which will be co-managed by my wife.
Okay. Tuseme amuko financially stable na demu wako anapata ka job hivi, utamkataza?
How will you not be financially stable?
Huh?
Mbona usikuwe financially stable?
okay, najaribu kumaanisha maybe.
I love that.
Yeah, as in, mbona usikuwe financially stable na uanzishe familia? Hii vitu tulisema hapa kitambo sana.
Oh, yes. True.
Yeah, but you have to be.
Tulisema you can never start, you can never prompt a marriage kama una mtu.
Kama una do. Hiyo nayo ni kweli.
Yeah, back to the question sasa. Nataka kuchukua votes. Tuseme we Cyril, Kolek, ungekuwa huyo jamaa, shoes za huyo jamaa.
Yeah.
Na huyu ni dem, mazee dem ako fiti, like she's 40 hapo, 30 40. She's good. Ako na figure na kujua vitu napenda by the way. Ako na hizo. Na nakwambia I want you to sleep with me. Na hakuna mtu anajua ni wewe na yeye.
One time thing.
Just be genuine.
It can never be a one time thing.
Ngoja, ngoja.
Okay, she'll promise you that it's not going to be a one time thing.
Let him answer.
Tunatumia protection, si ndio?
Yeah, ashasema atafanya.
So just confirm you do it.
So just confirm.
Mimi sana nitaniiba.
Okay, the reason why mi nilisema the reason why I'm always against the issue of being employed is that you are always pegged,
Unaona? Unawekwa kwa position zingine tricky tricky.
your life is always dependent on that person, decision of that person.
Yeah.
So that is why the likelihood of me falling into that temptation is so high.
So
Because mimi siwezi acha familia yangu ilale njaa just because of denying this old woman a 5-minute thing.
she's not old, she's 40.
Sexual nini?
Tuseme
Na maybe hata nini 40 minutes ba.
Just say like DJ Piero Mama blah blah blah.
DJ, tuseme Pierra Makena.
I'm Amber Ray.
Tuseme
Yani you're saying so you're
Ambare.
Yeah.
saying what?
Julia, sasa tuiweke hivi by the way. Unajua nyinyi kuna fear tukisema ni huyu jamaa, tuseme huyu dem.
Mtu ako 40 na ameiva.
Yeah.
Sikia, sikia Kolek. Tuseme ni Pierra Makena. Umeona huyu dem?
I've not seen her.
You've not seen her.
Anaka 20.
Ama Sabina Chege.
Ah!
Right.
Inafaa
Achana na huyo. Nani tuseme anaitwa nani? Amber Ray.
Ambare.
Amber Ray.
Yeah, Amber Ray nimemwona once. She okay, sijaimuona but she must be beautiful.
Yeah, she is.
She's beautiful.
She is very na Piera.
She's beautiful.
Yeah.
Ako na haga.
Na Pierra.
I'll hit it. That's why nasema I don't want to predispose my I don't want to predispose such situations.
So wewe umesema utahit.
Yeah, I'll hit it if I'm depending on that job.
Pia huyo atahit.
Koleka kwa tu.
I'm different, Mr.
Eh.
But now unajua shida, another problem is that the problem is that siku hizi hata si ati ni man woman man man sasa bwana.
Ati wewe utahit. Sikuamini.
Yeah.
Jogoo wawili wana nini?
Yeah, like a man wewe ukienda kuomba job saizi, pia wewe uko at risk of falling into that temptation.
Hiyo nayo siwezi. I can't. Wacha nilale njaa.
Jamaa atakwambia
Can't do it.
I think it's because kitambo haikukwanga nikaa watu walikuwa wamejificha sana, so the moment this thing watu wameanza kushow, hata gays hivi imekuja kuwa like it's more than hata hizi ladies,
nifurahishe kwanza. Yeah. Exactly.
Na
because alafu wengi wamejificha kwa marriages.
true. Unapata mwanamme Anakulana na mwanamume mwingine na ameoa.
See, it happens. Nyinyi mnajua nashangaa find it.
Kwani wewe, when we are talking about the Vasha stuff, si tulisema even men were going with other men.
Eh, true. Eh.
Yeah.
Yeah. Now it's a man who has left his family, his very beautiful woman at home.
Na surprisingly enough unapata ni rich people mostly.
Yeah.
Yeah, mostly it's the rich.
Another question. Hapo tumemaliza.
Mhm.
Tumesema hawa wase wanagonga by
Yeah, mi kama ni job tu.
No.
Yeah.
Hawa wase by the way watagonga. Ah, another question. Hii ni dem. I slept with someone in order to get a job. Well, he continued sleeping with me after I got the job and we ended up falling in love. He divorced his wife and we got married in 2021. We have a son together now. In February, he hired a new PA. I don't know if I'm overthinking, but I don't like how he looks at her. It seems like there is something they are doing outside work.
Yeah. Hiyo tani yake ishaisha.
I confronted him about it and he told me to resign and be a housewife if I have a problem with who he hires.
Yani
Maybe it's paranoia I'm playing. Goja, maybe it's paranoia playing with my mind, but I feel like that young girl is about to replace me.
She's very stupid.
I'm a Christian, but I have been having many African thoughts in my head. Number one, anasema she's a Christian. Na anafanya kitu gani?
hakuna Christian hapo.
Let me tell you. They say karma is a bitch.
Yeah.
Eh.
Sasa wacha nikwambie, why are you starting to say ati yo, ati should I be nini?
Karma.
Yes, you should, because already wewe interview yako ulifanya in bed.
Yeah.
That's what you did. But what are you expecting now? Wengine wafanyaje?
But so unajua
Ndio.
Like
collect what goes around.
And comes back around.
Mwimbie, mwimbie
my babe.
What goes around comes back around.
my baby.
My baby, what goes around comes back around.
Comes back around.
Julia anajua, Julia anajuaje?
Eh,
Hebu Julia tuimbie. Julia anajua ya mwisho. Back around.
Sina kwanga hiyo ngoma si ya Beyonce.
ni ya Beyonce.
Hebu imba Julia, mwimbie.
Yeah.
Let me just weigh in. For that lady, if she's watching this, mazee bana, it's at your door. Yeah, you're being replaced. Umekuwa replaced already, just like you replaced the other one.
Yeah. So unajua sometimes mu ushangaa na msee, ulipata msee in a certain manner, alafu una expect atabadilika.
Unataka
Like I
Haiwezekani.
there's no way.
slept with you to get ulipata job nilala na wewe. Inamaanisha nimekuwa nalala na wengi by the way. You see the way you get them pia ina matter sana.
True.
Mimi siwezi enda nikatafuta dem na tafuta dem kwa club stripper na na expect a change.
Alafu una expect dem ata change.
So probably huyu bana, your time by there it's up.
Eh. Yaani kuna dem mrembo kukushinda na ako na haga kukushinda.
In fact, it doesn't have to be that the other one,
Amepatikana. Ni
Ni mrembo
your
mrembo.
kushinda.
replacement must be more beautiful than you.
Amechoka tu na wewe, amechoka na mboga.
Men, I think, I don't know how men are created, but men just want variety. That's a problem.
Anataka kuchange from mrembo.
I don't know if it's only for men, but kama pia ni madem, hebu tuambie, madem pia wako hivyo?
No,
Like we always want variety.
hapana, dem ataki variety. So unajua dem atenda nini nje kama there's something amelack. Totally like amelack from you.
For instance?
Na unajua dem, you know, for a man, you can go out there, sleep with another lady and still come back to your wife.
For instance,
And you still love your wife.
Exactly.
Na bado umpende, na bado, but for a lady, as long as I sleep with that one, I won't love you the same.
And yeah, exactly. Yeah.
Even though inaenda like love yangu yote itaenda kwa ule. Maybe amenishow something that you're not showing me here.
maybe mazee anapiga hiyo kitu.
Bado anapiga kitu.
Nikuulize, hiyo kitu ina affecting wasichana kupiga?
Yeah.
Yeah. I think I do have this nini with my friends and like tunaongeanga, we have this mtu anakwambia, yeah, mtu anakwambia like, hi manze huyo, like truly
So you discuss.
Kwani inafaa ipigwe aje?
atamkataa because
Eh, excuse me.
Hebu
Nikaa yani kuna squeak bana.
inafaa ipigwe aje?
Sasa umeniambia but then from today kama na date msichana sitaki akuwe na wenzake. Juu probably wana discuss.
Hapana, inafaa upige. So that is why
Inafaa uchape hiyo kitu.
no, it's not that discussion that ile tu like, yeah, you have to talk about
if he has to tell us.
Kwa hivyo ndio maana unapatanga unashangaa dema boy amesota.
Lakini bado tu ame maintain
Bado bana.
By the way, why is it that ama boy kwanza wamesota, by the way, they are always good in bed?
Si, unasikianga mtu anatakanga kujituma, yeah.
as they compensate manze for. They're compensating for what they compensate.
Unajua sina huku, but huku naweza jituma niweze. Na hii itanisaidia juu hii sina.
Anaichapa hiyo kitu.
Kuweza ndo kufanya nini? Mimi sielewi. Unajua, okay, mimi sijawahi understand what women really want when they say a man is good in bed, a man is bad in bed.
Maybe you don't make her, you don't
Mtu ana
I think
mfikishe.
Inamaanisha nini?
mostly you're not making mostly too kwanza for all women it's with foreplay. You know some men suck in that thing.
But then mademu anapenda foreplay. This is not the first woman nasikia hivyo.
It's in foreplay. It's in foreplay.
Unajua si maboy tunatokanga huko nini?
Foreplay matters.
Mazi unataka
Nini wewe you're just so quick you want.
Unataka tu yani unini ugonge.
tu kugonga na once umekam
Story imedie.
Unasahau hivyo.
Yeah.
So unaona unapatanga lady it's just like yes, umekasirika inside. You're just like, what the fuck? Yeah, and then you turn like yani unaona huyu wewe ushamaliza, wewe ushachoka yako, ushalongo, yani you are umeona nikaa, but for me I'm not like
Ashachoka.
But mi najuanga kitu.
So if it happens consistently, you start looking
yeah.
But mi najuanga kitu, kila mwanamume is good in bed as long as uko
outside.
Yeah.
na feelings kwa huyo msichana na unampenda.
True. Aya, alafu yes, alafu another thing is nini, as long as inaitwaje nini, when we come to vile watu husema sizes, people don't like those big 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 nini.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Okay.
Trust me, hata mtu akuwe na kale kadogo,
Yeah.
Na anajua kutumia.
but feelings zake na huyo dem na wana vibe, you
The way he's doing it.
Na anajua kutumia
will feel it.
So naweza
ni
Yeah, you will feel. But ule kubwa you're just hurting.
So if it's big,
collect, go and cut yours.
you're advising the guys to just use some inches and not the whole of it.
disadvantage ama. Agonge asiingize nini?
Like people should I'm trying to say vile some men have
Kichwa tu.
Kichwa tu. Unacheki ngoma ya kina Tini.
Yeah.
no,
Kichwa tu, naingiza tu kichwa tu.
there are some ladies who want that.
Yeah.
No. Yeah, that's
Just suck it off.
Wanameza yote.
But that's what Soho talks about. That's what Soho is always against.
there are some who want that, but when it comes to that ya kusema ati unasema ati mwanaume ako na ndogo haezi, no,
So it doesn't really matter.
it doesn't.
But unajua the problem with men, see, imagine watu value sana foreplay.
It's a waste of time.
See, okay.
So now you know,
Sasa uko na njaa yani.
You're wasting my time.
but now you know, if you don't do foreplay, I won't feel you.
Sikia, mimi
I won't feel you.
Yeah. In fact, you just be hurting her.
juu sisi mabdo.
Yeah. Tunapatanga unapata I won't be prepared.
Yeah, she won't be prepared for it. You're going to give her injuries.
So unaona you are forcing me. So ndo inaleta hiyo roughness
Injuries. She may even get
So
because hata niko dry.
injuries.
let me ask you, Fifi. Tuseme tumepatana kwa bash. Mazee hatuna time mazee ya foreplay.
Kakwiki.
Yaani tunataka tu kwa quick. Yaani lazima tena niende hapo.
Umeenda choo kwa kwiki yani kwa nini?
Yeah.
Tuko kwa choo, tumepatana kwa choo.
Simona hata place umesema mko kwa choo. Like no, where, what are you?
Quick tu.
Okay, huko maybe mmefiliana filiana huko kwenye mlikuwa mkafika toilet.
Maybe alikuwa na dance dance huko.
No, but I know.
Women. So alafu tukisema so udem tunamwambia aje?
Ule tumwambia yeye amenyang'anywa.
Mwambie kimemramba.
You could be a third wife right now.
Alafu amesema tu hivi, huyo jamaa aliacha bibi yake akamwoa yeye.
Karma.
Hata pia she cannot be sure. Maybe jamaa ameacha mabibi kadhaa.
Yeah.
Huyo dem hata hafai
Hata maybe ule
Si ati ule
kuuliza kitu kama hiyo hapo.
mwingine pia the first one.
mwingine pia si wa kwanza labda.
The fact that it already happened, we unajua the way ulikuja, and the fact that ulitoa mwanamke mwingine na maybe that lady alitoka hata na tears.
Yeah, and I know of guys.
You know, sometimes vitu zingine pia
And this lady by this should be prepared for the worst, because I know of guys who do this. They will take you, promise you heaven as a woman. In fact, rent a very nice house for you. I know a guy who is doing this. A very great man, even in fact, a politician. He identifies a very beautiful guy in a club or maybe anywhere, wherever they meet. And I'm promised heaven. I don't know what's wrong with ladies. Wanapenda ku they are easily drawn away by words. Eh?
Mademu anapenda life.
So msee amwambie tu, maneno promises. Sasa anamwambia nini nini nini, so she just be swayed in, anakuwa ana yield to the words, no? Msee anamwekea keja fiti. Then that guy anamnaku them for a year. Unajua ni nyumba ya tuseme 50,000 rent. Then that what that guy does once he's fed up with you, anakuacha for 2 months, utamuona, unaanza kudaiwa rent. The third month na kicking umuoni, unaanza kudaiwa rent.
Then you're thrown out of the house. That's how that man is done.
Na hivyo ndo mademu naanza kujua men are dogs.
Na hiyo ni pesa kidogo kwake.
Yes. Why should you do that?
And that's a
You should be careful.
I didn't force you.
Do you know? Okay, it's not our fault. You can't even know someone with good intentions.
Whose fault No.
Hiyo nayo je alituexplainia
You will know, you will know.
You know, acha nikwambie, unajua.
You know.
You will know. Fifi, you know. Listen.
Sasa okay, mume nipata number one nina
Me, I have a different opinion, idea, or perspective. Mi sidhani kama age really matters. I think the only reason why they came to say that age matters is because with age, as you age, you're also working on your financial standing. No, you're working on your financial stability. And it happened that old men have money.
Yeah, true.
As you age, that's how you be getting money.
Unaanza kuunda do.
But it's not necessary that ukiget old unakuwa pia na do.
Unaona?
But okay, tukiangalia scientifically, statistics.
And also, it doesn't mean that when you age, you start thinking to settle.
But tunaangalia nini statistics.
But tunaangalia statistics.
Okay, according to statistics, old people have money.
Si ndio juu wamehustle, wamenini,
Older people have money. Yeah, because they've had time to hustle.
Yes.
And that's why they'll have to go for younger women who don't have money.
Unapata mwanamume anaguzanga pesa yake mzuri akalipa.
But if not to manipulate them, to control them so that they can take control of the relationship.
Ndio.
If I'm 25 years old, right? And I'm a millionaire, and my wife is also 25 years old, mbona tusiishi? I don't see any reason why you want to be together.
Hapana, hapo mimi like reasoning yenu manze.
Reasoning gani?
Wewe utakuwa
Okay, let me ask you. Where did they come with this idea that a woman reasons better than a man? That thing is not, that's a fallacy. I don't believe in that.
I think it's just about growth.
It's about, yeah.
Growth, hiyo kuzeeka tu, like unajua sisi.
Faith, I want to ask you a question.
According to me, just the finances.
Will you marry someone, will you date or marry someone mwenye unamshinda miaka as a woman?
Okay, I was trying to think about that. Like, hey, ni ngumu, but again, oh, first I will look at it kwanza. It's hard again by pia society could judge. So I won't hata be comfortable with that. Society will be judging me a lot.
Yeah.
And then another thing, I try, but nikiangalia sasa hivi vile kunaenda, people are living na watu wenye wanawashinda, so unaona like it's working, can it work? But I think
Who told you it's working? Hujakuwa na wao. But hiyo yenye tunaona kwa social media hatukuangi na wao.
Sasa juu ana portray ati wanapiga picha
that's it together.
So according to you, you cannot date or marry someone who's
wamesmile kwa WhatsApp.
Okay, but I can't nini someone who's younger than me.
younger than you. Okay, collect. Can you date a woman who's older?
I can't.
I can't.
Why?
Yani sitakuwa too comfortable, to be honest. I cannot.
Alafu being that you, I just know like wewe ni mdogo kwangu, like hata hiyo mentality and everything, I can't do anything.
Unajua tu wasichana vile wako.
It just cannot work actually.
Jay, can you marry someone?
Kama tu the same age, I guess.
I cannot go with a woman who is older than me because she'll always want to control, just like anasema.
Alafu nitataka kucontrol.
She will not, atanidharau. She'll despise me at some times. She'll take me for like a younger brother, her younger brother.
Yeah. Unajua the kind of money you have to have ili
Yeah. It
Ndio ufeel hiyo
work.
yeah.
nini.
Hey,
Yeah.
Okay,
Actually, hapo sasa inafaa kuwa na pesa mingi sana for you to seize the control
pesa mingi ili uni control your relationship.
me I will say hata mimi siwezi, maybe I cannot date someone mwenye anashinda umri juu I'm a man bana.
vizuri.
Being a man bana, you need to lead in everything. Hata age inafaa ni kwa juu yako. Siwezi kuja kwa nyumba bana ni ngurume na wewe unajua maybe you are 40, I'm 30.
Na unanguruma.
Hata sitakuwa na say bana. Na imagine hata nikikwambia kitu utakuwa unaniambia huyu mtoto anasema.
I'll be looking at you as my elder sister.
Sitakuwa na say. Yeah, I'll be looking at you as my mom, not my elder sister.
My elder sister or my elder cousins.
Umeona? Yeah. Alafu pia mimi siwezi date msichana anamshindia more than 6 years.
Ah, me, I don't see any problem with that. As long as she's comfortable.
Ati unamshindia more than 6 years.
Yeah. Do you know why?
Hiyo ni mingi sana.
Ah, 6 years is ah,
Hata nenda kama baba yake.
Ah, 6 hapana.
Hapana. Now you know for that sasa si tunakuona sasa like
6 years.
Mimi naona 15 ndio mingi, 15 above
that's my man.
15 ndio mbaya, but 6 ni 6 iko poa.
15. Hata 10 si mbaya.
And that's what I was trying to ask.
6 is cool.
Is 10 that bad?
Ah, 10.
Okay, mimi sioni kama 10 ni mbaya.
Okay, the problem with 10 is where was he all that time?
Kuna watu wengine they're just slow at.
Imagine, acha nikwambie.
I don't think.
Yes.
Unaona venye ulikuwa watu walikuwa wanadhani ati mtu alikuwa anasema ati by 27 ati atakuwa the same way.
Nitakuwa hivyo to the same kuna mtu ameweka, yeah.
So mimi siwezi imaanishangi ati Umejaribu kudate huyu, umekataa,
Ah, Cyril, there's no way. There's no way you'll go up to 35.
See that I'm not saying 35. Maybe umepatana na dem, maybe umepatana na dem ako uko 30, dem ako 20.
Then you come for 25-year-old ladies.
Na get?
Yeah.
Alafu mkanini?
Si bado inaenda ina work.
30 and 20.
Eh.
Ah,
Aya, what's the difference? It works.
30, I'm 30 and I'm dating a woman who's 20.
okay, maybe if you have to wait for this lady to get to 30.
Sasa,
Maze, ati I'm 30, I'm dating a woman who is 20. Probably that woman is in campus.
Maybe Unacheki hapo hivyo, you'll have to wait for this woman to mature also.
Unajua mavijana wanagonga huyu dem.
Unacheki afike 30, wewe by that time uko 40. Now, okay, what will you be doing all those 10 years?
Okay, hey, kwani utamuoa akiwa 30?
Utamuoa akiwa hata a 25 year old is not even ready.
Si 25?
What?
25 iko sawa.
25, 25 year old ladies wanasumbua bana.
No.
Wanasemanga mayumbu bado.
Ah, ati bado sijafikiria kusettle.
No, imagine if you got it, it's not about mi nimeona hata
Ati mimi sitaki sasa kupata ball.
Mi dem mwenye anasema ati hawezi olewa 25.
watu wana get married at 21, at 22. It's just the mindset of the lady. Yeah, ati awa bado no.
But according to statistics,
Mi dem ananiambia hawezi olewa 25.
Yeah, that's
Yeah.
25, okay, 25 tunaelewa. But 20, unajua
Ah, 20 is
20 ni kidogo.
udem probably she's in a second year, by the way.
she's way too young.
Third year, second year.
Si obvious, si unamgoja.
Na, you know what those unamgoja ngoja,
Eh? Unamgoja ukifanya nini?
Kidet.
ngoja, unamgoja
Kidet.
Ukifanya nini?
Si mkidate.
yeye kampo.
Ati ukidate nani?
Kidet. Si unaweza ishi na yeye pale.
Si obvious.
Unaweza monitor.
Sasa unaendanga na yeye daro.
Atakusumbua bana.
Kwani class anakulo?
Haitawaka.
But
Alafu ladies,
Let me tell you one thing.
kuna zenye zina work.
You know when you have a 20-year-old girl, 20-year-old girls think like 20-year-old girls and they want boys of that age, about 22-year-old boys. A boy mwenye anaweza mpeleka bash, someone mwenye anajua anavaa sijui aje, some guy mwenye ako na ma earrings kwa masikio.
But do you know that nowadays hao 20 years ndo wanadate hawa wanaume hawa?
acha nikwambie Fei, do you know why siwezi
No,
Hao ni kichwa mbaya.
date mtoto mdogo?
nani?
Yeah.
Junior, kuna mwaka nilikuwa na date this girl, but this she was very young. Like alikuwa, unakumbuka?
Yeah, nakumbuka.
Dem ananiambia so anakuwa na event, unajua wale watoto wadogo wapenda kumeet na wenzao nini nini. Dem namwambia, "Babe, ninaweza kupeleka hiyo event?" Ati, "My friend will laugh at me. At you are old."
You're old.
Alikuwa anakuambia uko mzee.
Maze, dem ananiambia mimi ni mzee.
Yeah, they will tell you.
Yeah.
That's wanasema at 20 huyu dem hajaanza kuona life in reality. She wants those delusional boys wa 22 years boys, wale maboy wanamuitia bangi, anamuitia outing. That guy mwenye anaweza throw a bash, vitu
Na usi, okay.
Okay, na mwenye afanye hizo vitu 20 afanye hizo
kaa hizo.
Kunao, si unajua pia
vitu.
Okay, wako
kunao.
So what's their nini? What's their
Me what I would say at 20 definitely that woman hata hajajigundua, ajui ni nani, ajui hata anataka.
nini negative? Oh,
But acha nikwambie, okay, kuna exceptional cases.
at 20.
Hiyo nayo
Yeah,
hata mi
lazima
there are
naona.
usinini.
exceptional cases actually, definitely.
Ziko, but maybe mingi hazita work, but kuna exceptional.
Yeah, but kuna zenye zina nini.
Juu at 20 bana hata msaa ajui kama ni wewe ndo anataka akuwe na wewe. Unaona after 2 years amekuacha.
Atafika mahali anaanza kuangalia, "Hii ni choice gani nilimake?"
Kwanza anasema wewe ni mfupi kushinda huyu. Kwanza wenye wako watu wa mademo 20 wako superficial.
Ati hauna base, hauimbi poa. Vitu kaa hiyo.
Kwanza hauna ndevu.
Hauna sideburns.
Sawa, swali lingine. Ati hauna sideburns.
Yeah. Hauna bass. Mimi kwa ananiambia ati hauna, ati hauimbi bass fit.
Sikia. Kuna mwingine anasema
What were you singing?
Mademo wa 20 wanakuanga hivyo kweli, hata 18
Were you singing?
Yeah, I was trying to sing a bass.
wako so superficial.
sawa sawa sawa.
Yeah, she was like, hiyo bass yako haijafika.
Tuendelee. Mwingine anasema, "Kindly help me together with your followers. Every time I want to visit my man, he says that he has a roommate. He can't kick him out, yet I usually tell him like a week or 2 weeks before. Is it an excuse or is it that his roommate hates me?"
It's an excuse. Manze, it's an excuse.
Hey,
I never do that.
Next year.
unajua na machungu bana.
Ni kama imewahi kufanyikia.
Okay, no, I feel it 'cause mimi, because mimi, hata mimi, man, I tell you I want to see you. The first time you'll tell me that I'll buy it. The second, like, kuna venye, hata mimi nasema tu, ah no, hakuna haja. You see, that's a red flag on its own.
Labda msee ana keja.
Number one, umse ana keja.
Msee labda ana keja.
Another thing, maybe ako na kijana, ako na mtu.
Okay, kuna reasons mingi. Number one, hana keja. Number two, mazee, akupendi.
Ama kuna keja na uwezi.
Cause for
Anajua ngoja, best yake atamcheka.
a man can do anything. Anaweza fanya anything to get that thing kama akupenda.
Collect. Wewe tuseme by the way, unakumbuka by the way tukiwa vijana vijana. Like mazee kuna dem fulani unataka kutembeanga tu na yeye kwa Giza giza tu. Alafu dem anataka kuja kwako na you know uko na roommate.
But
So unajua roommate atakucheka ba.
Tunakumbuka huko ma 2015 huko tukiwa KU 2016. Mimi si kwa cheki, sikia, acha niseme.
Nakumbuka tulikuwa na hiyo keja yenye hatukuwahi peleka mademu huko.
Uliona kile nilifanya ili nipate the room ya kunini.
Exactly.
Ya ku
Hiyo ilikuwa excuse.
Si ndio?
Yeah, hiyo ni excuse.
That's an excuse.
Mimi ilibidi nidanganye tu wase.
So dem mazi unachezwa, toka kwa hiyo relationship mbio.
Organize nini.
Like
Number, yeah.
Hapana, give that guy a chance bana. Huyo jamaa bana. Labda one thing, labda msa ana keja, labda roommate wake ni anaweza kukatia.
ate no, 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 no.
Labda anajua roommate wake kukatia mademo watu.
Then let me ati roommate wake ukatia mademu watu. Let me tell you.
Ama na
Wanaume wanasemanga wako na code na as long as wanaishi pamoja, anaweza huyo mwingine anaweza fanya anything amwambie enda, my girl is coming. Another thing, hakuna vitu ya kumpea chance. Ati chance ati Joanna keja si akwambie kama mtu anakupenda ata open up. Someone will just open. And if I love you hata mimi nitakuunderstand. Ukiniambia I don't have a her, yeah.
Maybe ka dem akupendi.
Mimi kama sikupendi ndio sitakuunderstand.
Nilikuwa na dem, mimi nilikuwa nampenda. But hiyo keja tu unakumbuka hiyo keja tulikuwa nakaa keja si single,
Ya wagani?
Ile ya chapa huko chini.
Oh, Chiapas huko.
tulikuwa nakaa keja, ilikuwa single room. Tunakaa keja wa set 10.
10 kwani mnafanya
10 na yeah, hatuna tulikuwa na kama mattress kama na hatukuanga na
Yeah, in second year. Tukiwa
Yeah.
blanket.
10?
Yeah, sikia.
Okay, like 10.
Yeah.
Yes.
Sasa yeah, single room.
Single room.
Eh.
So hapo ngoja ni baadaye mimi na try ku reason.
Bana, nashangaa.
Fifi,
shanga.
How?
najaribu ku reason na udem juu nilikuwa tunakaa kwa keja ka single room.
Eh.
Wewe umeshangaa. Yeah. Tunakaa wase 10, tuko na mattress kale kadogo tulinunua 1500.
Ilikuwa tunairoll hivi na kwa kama
Mchana ilikuwa ikifika tunairoli na kwa kaa kiti. Hamna gas, mnangoja neighbor amalize kupikia jiko, mpika.
hatuna hata curtains. Tuko na curtains.
Hatukuwa na curtain by the way kwa nyumba.
Okay, what's the point of
Ngoja, ngoja. Sa landlord alikuwa akitaka kujua mmefika, anasimama tu hapo juu kwake na anaangalia ndani.
Kila kitu utapeleka
Hatukuwa na curtain.
anaambia nyamazeni hapo chini nyinyi.
Hamna curtain. Pia hatukuwa by the way, did we have blankets? Hatukuwa na blanket. Ilikuwa ikifika wakati wa kulala unavaa tu sweater na unapiga una pocket.
Na hood.
Tulikuwa na blanket ile ya muziki ya vumbi. Hiyo blanket ilikuwa ya vumbi.
Yeah, sasa imagine place kama
Homa tu.
Okay, first of all, June, why 10 people? Okay, there's understand.
We didn't have money.
I can understand 3.
Hizi.
No, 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 no.
Hatukuwa na
Hapana.
Money was the issue, man.
Hapana.
like
You guys,
Ukiona tu.
okay, we were in university.
no.
When we were okay, so you don't believe that we have people who don't have houses here. We were in university, we could not afford even a single room. Hiyo single room ilikuwa ina go at 4500 shillings.
Eh.
Yeah, we could not afford it.
Yeah.
Because mzazi hawezi kulipia.
Why?
Si mzazi alikuwa ikifika end ngoja.
Ati why anauliza why?
So you are the cool kid bana.
See, you're still studying. Hapana.
Si
Yeah, you're studying but mzazi
Guy.
Fei, mi
hana do.
You're still under.
budangu ilikuwa ikifika end month anazima simu. Atafungua simu ikifika
Okay, una survive aje?
Ukumbuke kuna date tulimwomba pesa akatumia verse.
Tuliteseka.
Na mlikuwa cool kid.
exactly. Ulikuwa ukiomba
Ilikuwa kwa mindset yenu.
ilikuwa kwa mindset yetu tulikuwa tumejiweka. Like, ni same tu huyu jamaa, umeona huyu jamaa pia ana fake na anajua by the way keja yake iko fiti.
We were just faking it.
So nyinyi mnamwangalia mnafikiri yako fiti.
I mean, understand kama haiko
Anajua demu wake yako poa. So hataki kumleta kwa nyumba. Watu
Na maybe ako na pride hawezi mwambia.
yeah.
So I cannot bring you there.
Yeah.
I always have excuses as I'm working on myself.
Yeah. So kuna siku by the way, siku mbaya, so that woman I was dating, but mbaya alikuwa sijui anatokea wapi. Natoka kwa gate hivi na tunapatana na yeye.
mkapatana, sasa akataka kujua kwa
Akaniambia, hapa nataka nijue hapa niko hapa. Unajua nilimwambia nini? Mwambia this is not my place, this is my friend's place. But aka insist tuende. Tukaenda wazee, I was very embarrassed. But nilimwambia si kwangu. I love that guy tulikuwa naishi naye akasema by the way hapa niko huyu jamaa.
Yeah, sasa angalia vitu kama hizo, the roommate.
Yeah. So probably this guy ana keja fiti, that's number one.
But mi nadhani huyu jamaa ako na dem, anaishi na dem.
hey, no. Yeah.
That's another reason.
Me I'm not going for that ati ana keja. Me I'm going ako na mtu.
Na cheki ni mse, I think ni mse ina depend na age yake. Kani mse ako 28.
But okay, how ina depend with, yeah, vile unasema it depends with the age of this guy. Kama msee ako kitu kama 18, 20, 20, 20 hapo,
Maybe
Nitasema maybe.
hata labda ana keja na hata haipeleke dem
Yeah.
na situations kama hizi I think ako 28, 27.
kwa keja.
Umse maybe anakaa na uncle.
No, this guy
This guy is just a married guy, ako na
Ako na keja.
akona
keja.
Hata unafanya kazi.
na akona anakana mtu.
Ako na wife.
Yeah. So ni ile tu bado anachukulia huyu dem but bado anakana msee.
Hapana, mimi bado nita insist, nitasema number one ako na keja na hiyo keja ifurahishi. Number two, maybe anakaa na dem. Number three, she is not even proud of you, hataki kuonekana na wewe, hataki mabeshte zake. Si ucheka.
Mbona ukatie dem mwenye unajua you're not proud of?
Like ako above your league.
I just want to,
Ama
Like obvious kama hauko proud of me, that means I'm below your league. Like I don't look good.
yes, yeah.
Mbona unikatie if you know I'm not me?
do you know men?
Okay, now men have a problem, especially when this man has been so single for a long time. Ama when he's been in dry spell for a long time, they are, yeah, and a lose taste.
So anakatia kila kitu yoyote.
Wacha nikuulize, wewe unaonanga boy, mimi naweza toka hapa niende Koinange Street nilipe dem nimkule na hata si ati ako fiti. I just want to nimeko
So maybe
That's because hiyo umetaka hiyo nini. But why should you unikatie, una try kunifanya ati tutakuwa na long nini mpaka we are still communicating and everything, but una it's not a one
juu sitalipa.
okay,
time thing, alafu
Maybe uko
I want to hit you.
hauko interested in me.
I want to hit you. And I know well nikikwambia mimi nataka kuhit utakubali.
ngoja. But hii inanikumbusha
Sasa nakwambia tuna date.
Sometimes inakwanga hivyo mzuri to direct to the point.
Okay, mademu wengi watakubali. Tena many, many guys will not come out.
Yeah, hata kama sitakubali, hata mimi siwezi kubali vizuri. Niambia just direct.
Yes.
maybe uko na ass maze, ass ingine fine but hauna sura.
Sasa
So unajua mimi I'm just a game. Ikoleka alisema ile siku ati
We feel attacked.
Face.
cover the face
We feel
and fire the
hit the
attacked.
base.
yeah, fire the base.
Hey.
Yeah.
Yeah, so maybe that's what that guy is doing.
Fei, unashanga. So acha niangalie kama tuna another question.
I should.
Okay. This is the last question. I don't know if this is that bad, but my girl just woke up one day and decided to ghost me. She went offline for 3 to 4 weeks. She couldn't pick up my calls also. She came back online and she didn't even text me or call me. When I asked her what happened and where she went, she just said, would rather not talk about it. And she started saying that she's sorry.
Okay. Wait, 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 wait.
Vumbi!
I was to attack, but hapo last minute. Okay, akarudi kwa hiyo msee.
Like who them?
Akarudi like bado nikawa na date, but bado hakumuexplain.
Like who them? You are dating, then your girl just decides to go off 3 to 4 weeks.
This,
You don't know where she goes. She doesn't pick your calls. She doesn't reply to your text. Then she comes and tells you she's sorry.
Okay, akirudi hivyo.
And you continue dating.
What?
Okay, one, that guy is a simp.
By the whips, bana.
We are dust.
Huyo jamaa bana.
Like anakuliwa.
Huyo jamaa, okay, so what happened is this. Huyu dem alidhani amepata msee mwingine. Kumbe msee mwingine alikuwa amemchipo. Na vile huyu msee alimchipo, huyu dem akarealize amemchipo, akarudi.
Akarudi.
Me, I thought that lady alienda akaenda.
Yeah, that's exactly what happened.
Like, okay.
Huyu alienda akakulwa akarudi.
Anarudi and again bado you take him.
Yeah.
Hey, wanaume.
Another thing. Udem
Yeah, when you're simping bana, it's very possible.
alipelekwa Diani, alipata mbaba, akaenda hiyo vacation ya 3 to 4
Akaka hiyo 4 weeks.
Yani, okay, definitely a man is involved.
weeks.
Yeah.
Yeah, a man is involved.
A man is involved. You kama dem angekuwa na shida, she should communicate it to his guy, to her guy. In fact, he should be the first person she should tell her everything. Maybe kama alikuwa na matanga ama alikuwa na nini, this guy should know.
Yeah, ama alikuwa alipata another problem.
Yeah.
But ukikuwa na matanga unanyamazia boy wako.
Sasa ndio nasema tunajaribu kuthink, kureason.
Ah, sinasema unaweza explain. Maybe ukupata hiyo, uko na hiyo strength ya kuongea that there are people who when they're that situation hata mtu hawezi ongea, like bado hawezi open.
We're trying to reason with her.
But obviously you're my guy, you will know. So hiyo it's not
Cyril Koleka amenyamaza ama demu wako alikufanya hivyo?
but
Up.
Ah, uko na experience?
Ah, si.
hiyo
The guy has been silent but amesema, hey, hapa na hapo.
Sina experience.
Ah, jaribu kufikiria.
I think I have a friend mwenye yani demeka alienda tu a day. Alirudi
Yeah, exactly. Like umeenda wapi?
Ah, but a day
no,
Yeah, a day junior.
Nini?
no, you were to go, you were to come back.
is too much.
Yeah.
Ulikuwa urudi.
Okay, like she went away na kurudi.
It was that 31st, obvious.
Ah,
31st
I mean,
hiyo ni obvious, hiyo ni obvious.
December.
and then you go.
Hiyo ukirudi tu ni hata usirudi. In fact, don't come back.
Yeah.
So hapa mnasema, mnajaribu kusema kuna vumbi.
Tunasema huyu jamaa anakula vumbi hata kwa msimu wa, hata licha ya kuwa ni
Yeah, kula dust.
Licha ya kuwa ni msimu wa mvua,
msimu wa mvua.
jamaa anakula vumbi
Vumbi.
Anakula vumbi.
kipupu ya Kiswahili bana, Kiswahili teachers in the room.
Anaona sisi afusie. Eh?
Kwa Kiluhya ni sisi ya afusi.
Eh,
So jamaa ana simp.
msimu baridi. Yeah, guys, let's not simp.
It's not simple.
Yeah, it's simping.
It's simping. Why will I take
Yeah, it's simping.
It's worse.
you?
Oh.
It's not even simping.
Inahitaji jina ingine.
Hey.
Mazee muinvent majina ingine bana. Simping iko light. Hapa nayo yake si simping. He's doing something bana.
Worse than simping.
Collect. Bana hujaongea kwa hii issue.
Is this a this
Hapo nayo bana niache.
Bana, mbona issue imekuwa hivyo bana?
Hii issue ni kama imekuumiza. Ama huyu jamani wewe ndio ulituma hii text bana.
Haijaniumiza.
Wacha niangalie namba.
Zii.
Hii ni wewe by the way.
Ah, mi bana, huyo msee obvious ana simp tu. Hiyo hata hatufai kuongelea hiyo kitu.
So guys, I hope it's been a very interesting episode. We're coming to the end of our show. Na wa request tu mazee muweze kusubscribe, comment, ya muweze ameluya.
Mwezi.
Tunajua Waluya tunaongeanga Kibukusu, Kiswahili sanifu.
Ah, Kiswahili sanifu.
Muweze kukomenti, kusubscribe na hata kuweza kugawanya.
Share.
Share.
Sikuja ni nini?
Si ni
Kugawana.
Yeah.
Gawana link bana.
distribute.
Gawana link. So one word from Clamsey.
Okay, mi naweza ambia wasee like video zetu, mcomment, mshare na tutakuwa tunawapatia video moto moto ama aje.
Moto moto. Penzi lake moto moto.
So thanks for watching.
So what I'll say, the SI unit for simps is dust. So enda pale chini, piga like yako, share, subscribe. See you next time.
Kama una swali ungependa to react on it, mazi enda tu hapo kwa comments, post hapo, ama unaweza tutumia email by the way. Kama unaogopa kuonekana, just send an email, tuta react. Na wasee bana, mwache kusimp. Men out there bana, be men. Be men bana.
Yo guys, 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 thanks for watching guys. Always stay tuned. Na mkikuwa na issues hapo hivyo chini mna comment. You are, yeah, just keep it active.
And don't forget the guy behind the camera.
Oh, the guy behind the camera, Mr. Wiseman. So sijui kama ako wise but anajiita Wiseman no.
Yeah.
Until next time, toodles.